Wanaapa kuthibitisha hivyo. Wama hum minkum, lakini kiuhalisia yule anayepima mambo na imani za waja wake anasema wanaapa kuthibitisha ni wenzenu, lakini sio wenzenu. Hawako sawa kwenye imani zao, na pia hawako sawa kwenye utendaji, si Waislamu sawa sawa. Maana yake wayuksimuna billahi lakum, wanakuwapieni kwa jina la Allah. Maana muumini ukimtajia jina la Allah unaapa, unamfosi ya kuamini. Sasa madamu kisha hapa basi mwachie yeye na Mungu wake. Ushamuweza muumini ukilaamini. Lakini amini kwa mtu mnafiki anaitumia kwa malengo yake, na anaweza akaapa na akawa anajua kwamba ninaapa uongo, haogopi mtu mnafiki. Kwa hiyo Allah ndo anatufundisha tuwe na taaluma ya kujua mazingira na aina ya watu tunaochanganyika nao. Wako watu wa aina hii, yahlifuna billahi lakum, wanaapa kwa jina la Allah kukuwapieni nyinyi ili muamini. Muamini nini? Innahum laminkum innahum lamu'minuna mithlakum, wanaapa kukuthibitishieni kwamba na wao ni waumini kama nyinyi, na maadamu wameapa mtakubali tu, mtawaamini ni waumini. Wama hum bimuminin, lakini kwa uhakika kiuhalisia sio waumini. Allah anayepima imani za waja wake anasema wako watu wanaapa kuthibitisha imani lakini si waumini kweli. Kwa nini si waumini? Likufri qulubihim, kwa sababu nyoyo zao hiyo imani zinaikana. Mdomo unatamka imani lakini moyo haukubaliani na imani. Sasa Allah anaangalia moyoni. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Tumepita kwenye suratu Al-Anfal aya 25. Wa annahu ilayhi tuhsharun, najueni leo mpo duniani, lakini kuna siku mnaondoka hapa, mtakwenda kukusanywa mbele ya Allah. Hapa mlipo ndo mtayarishe huko. Sasa nyoyo zao hazikubaliani na imani, wanaitamka imani midomoni mwao na mpaka wanathubutu kuwapa. Walakinnahum qaumun yafraqun, hawa ni watu waoga, waoga, wanaogopa vivuli, lakini hawaogopi vitu vyenyewe halisi vilivyotengeneza kivuli. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyie, hawamuogopi Mungu. Maana yote wanaofanya haya ni hadaa. Mungu anayejua siri zao hawamuogopi, lakini wanakuogopeni nyie binadamu wenzao. Hawa wakinitambua hawa sitoweza kufanikiwa, kwa hiyo nijifiche wasinitambue. Anajificha na watu, lakini hajifichi na aliyewaumba watu. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, wanajificha na watu wasiwajue, lakini wala hawaoni haya kuto kujificha kwa Allah. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, hali ya kuwa Allah yuko pamoja nao wanapokaa vikao vyao vya siri vya mchana na usiku, na wakadhamiria katika usiku wao watakayoyafanya mchana wake ya maneno na vitendo. Hivi ndo walivyo, wana tahadhari kubwa siri zao zisijulikanwe na watu, lakini hawana tahadhari yoyote siri zao kujulikanwa na Allah anayeyajua yaliyomo kwenye nyoyo za watu. Kwa hiyo hawamwogopi Mungu kama wanavyowaogopa watu, kama Allah alivyosema kwenye Suratul Hashr, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, wallahi nyinyi viumbe wangu wenye imani munatisha zaidi katika nyoyo za watu hawa kuliko wanavyotisha Allah mwenyewe, pamoja na ubabe wake Allah, ubavu wake anayejiita Jabari, hawamuogopi hata kidogo, lakini nyie wanakuogopeni. Tahadhari anayoichukua mtu kujificha na watu ni kubwa kuliko tahadhari anayoichukua asieleweke vibaya na Mola aliyewaumba na kuwamiliki watu.
Mnafiki ndo anakuwa yuko hivi. Kwa hiyo Allah anatupa elimu hapa ya kufahamu mazingira, na hii ni kipimo cha mtu mwenyewe binafsi. Usimmurikie mtu mwingine, jimurike wewe mwenyewe. Hivi mimi ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa dola? Ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa majirani? Ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa watu wengine, ninavyojificha wasinielewe? Wewe mwenyewe jipimie hichi kitu. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyinyi, antaktuluhum, msije mkawaua. Yani mtu anaishi kwenye jamii ya Waislamu na anajua kuna Waislamu waliothabiti kwenye imani zao, wanampenda Mungu na Mtume, wakiniona mimi msaliti, ni mtu niko tofauti, wanaweza wakanihukumu kifo. Lakini Allah anayekuweka kwenye jahannam milele wala humuogopi. Watu unawaogopa wasije wakakuchukulia hatua za kinidhamu, lakini aliyewaumba watu humuogopi, na ndiye aliyemiliki adhabu ya milele huko unakokwenda. Umeng'ang'ania kwenye dunia kama huondoki, kumbe siku zako zinahesabika, na hata siku zako zikisha, huko unakokwenda kunahitaji matayarisho, huna habari, huandai chochote. Lakini pia hili halikutishi kuliko unavyotishika kujulikana siri zako na watu. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyinyi, an taktuluhum, musije mkawaua, kama taktuluna almushrikina, kama mnavyowaua washirikina. Wanafiki na washirikina ni ndugu, isipokuwa tu washirikina ndo wako wazi, imani yao, misimamo yao inaonekana. Mnafiki hujifanya mjanja kwamba ana akili ya kuchukua tahadhari asijulikane undani wake, lakini wote ni makafiri, ni ndugu moja. Fayudhhiruna alislama, ujanja wao wanaofanya kujikinga kwenu, wanadhihirisha Uislamu ili muwakubali hawa ni wenzetu, waishi salama. Tahiyatan, wanafanya hivyo kudhihirisha Uislamu kama kwao wao ndiyo kinga itakayowafanya waishi pamoja nanyi kwa amani. Kujitamka kuwa ni Waislamu ni taqiyatan, wanajikinga, wanajificha kwenye hilo jina, lakini huo Uislamu hawana haja nao hata kidogo, wala hawako tayari kupractice Uislamu kwenye maisha yao. Wayuayidunahu bilimani alfajira, wanausaidia Uislamu wao kwa kutangaza imani ya uongo, wakisema sie tumeamini. Waongo, hawajaamini. Na kwa kuthibitisha kwamba nyoyo zao hazijaikubali imani, Allah anasema lau yajiduna maljaan, kama wangepata mahala pa kuchupia, pa kukimbilia. Anasema siwezi kuishi kwenye nchi hii ya watu wa aina hii, bora nikaishi kwenye nchi ya makafiri huko. Aondoke Madina, mahala panapotawaliwa Kiislamu, akatafute nchi nyingine akaishi. Lakini mazingira pia hayakuwa rafiki ya yeye kuondoka Madina akatafute mahala pengine. Kote hakukuwa na utulivu. Hapa ndo kakaa kwa utulivu, kuna mali zake, kuna familia zake, hapa ondokeki. Ndo maana Allah akatumia lau yajiduna maljaan, ingelikuwa wana uwezo wa kupata pahala pa kukimbilia, yani maljaan bimaana husnan yaljauna ilaihi, wangepata ngome wakaona tukenda kwenye ngome fulani tuko safe, tuko salama, wangeiendea hiyo ngome wakajifiche huko. Lakini hapa wanakaa nanyi kwa shida, nguvu kubwa wanaichukua ya kuchukua tahadhari musiwajue. Wangelikuwa wana mahala salama pa kukimbilia, wangelienda huko. Au magharatin au saradibin yakhtafuna fiha. Magharatin ni sehemu salama kama mapango, kusiko na umiliki, ufuatiliaji. Wao wakenda wakakaa wakaendesha maisha, wangeenda zao huko wakakaa mbali na nyinyi.
Au mudakhalan. Mudakhalan ni mahala kwenye community ya watu wenye nguvu. Tunaondoka kwenye himaya hii, hatupendezewi na sharia za nchi hii, tunaenda kwenye nchi fulani, sharia zake ni rafiki na yale ambayo tunayataka. Inawezekana mtu hapendezewi na sharia za Tanzania akaamua kuondoka akaenda zake Canada, japo kule wanaume wanaoana wenyewe kwa wenyewe, lakini anasema kule kuzuri kuliko hapa, akaenda zake. Angepata tu mtu pa kukimbilia, yani makanan yadkhuluna fihi walau dayiqan mudakhalan, kama wangelipata mahala pa kwenda kujichomeka, hata kama ni mahala pa dhiki, mahala finyu, lakini wao tu wawe huru na salama na misimamo yao. La wallau ilaihi, wangeiendea sehemu hiyo. Wahum yajmahun, huku wakiwa wanaondoka kwa kasi. Yani la aqbalu ilaihi yasrauna isra'an kalfarasi almajmu'i, wangelipata fursa kama hizo zilizotajwa, wangeliitumia kwa kuiendea nafasi hiyo, tena wangeenda kwa spidi kama farasi aliyetolewa shoti. Yule farasi anayehimizwa nenda, kimbia kimbia kimbia, ndo alfarasul majmu'. Wasingeondoka kwa mwendo mdogo mdogo hapa, wangekuwa wanakimbilio, wangeondoka haraka iwezekanavyo. Lakini kwa wakati huo hawakuwa na mahala pa kukimbilia. Mahala pekee pa kukaa na familia zao na mali zao ni hapa hapa tu. Kwa hiyo wanakaa kwa shingo upande, hawayapendi mambo yanayoendeshwa hapa, hawazipendi sharia zinazotawala jamii hii ya Kiislamu, hawapendi mambo mengi ya imani, lakini hawana budi, lazima wakae. Walmuradu, na makusudio ya aya, walmuradu min alayati, makusudio ya hizi aya, tanbihu lmuminin, ni kuwatanabahisha waumini wa kweli. Population wise tuko wengi, ukiulizwa wote Waislamu, lakini ni Waislamu kweli wanaopenda ule Uislamu, wanaishi Kiislamu? Hapo tutakuwa tunagawika. Kuna wanaoupenda Uislamu na kuna wanaochukia Uislamu katika Waislamu wenyewe, lakini ni mabingwa wale wanaochukia Uislamu, ni mabingwa wa kujificha, wasishtukiziwe kwamba wanauchukia Uislamu. Na ndio maana wepesi kula yamini, jambo kidogo anaapa, wala hapahitaji kuapa, ataapa, ni kinga ile kwake. Kwa hiyo muradi wa aya hizi ni kuwatanabahisha waumini ila anna almunafiqina, kwamba watu wanaosifa na tabia ya unafiki, lau qadiru ala alhurubi, kama wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya Kiislamu, lau qadiru au qadaru ala alhurubi minhum, wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya Waislamu, walau fi sharri alamkanati, hata kama wataenda mahala pabaya sana, lakini wao wawe salama, wangelienda, wangetumia fursa, kwa sababu si watu walalamishi, wako double standard. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wanafiki wakikutana na waumini husema si tumeamini, waumini wenzenu, nyoyoni wanajijua wenyewe. Wa idha khalau ila shayatinihim, lakini wanapokuwa khalwa faragha wao na wale makafiri wapenzi wao, qalu inna ma'akum, na wao huambia hivyo hivyo, sisi tuko pamoja na nyinyi. Inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, mkituona tuko kule misikitini na wale jamaa huwa tunawafanyia istihzai tu, tunatengeneza usalama wetu tu. Si unajua wale ukifyatuka wakikutambua huna maisha. Kwa hiyo ukituona tuko na wale Waislamu tunawafanyia istihzai tu, wenyewe wanajisikia raha tukiwaambia sio Waislamu, lakini sisi sio Waislamu, sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo anaweza kukopu na mazingira yoyote. Akija kwa Waislamu anawaambia mimi mwenzenu, akienda kwa makafiri anawaambia mimi mwenzenu. Kwa hiyo angelipata fursa ya kuchomoka hapa anapopachukia, angelikwenda kwenye sehemu nyingine, japo ya shari, japo mbaya, kwa sababu anao uwezo wa kuwahadaa na wale wakaaminisha kuwa ni mwenzao.
Na anaweza akafanya lolote mahala popote. Akija kwa Waislamu huyafanya yale ambayo ni ya muhimu na ya lazima kufanywa na Waislamu, anafanya. Na akenda kwa kafiri ana uwezo ule ule wa kuyafanya yale muhimu ambayo makafiri wanayafanya, atayafanya tu. Kula nguruwe atakula, wanawake kule ndo nje nje, atapiga tu, atagonga tu. Kwa hiyo hamna shida. Saa huyu si katika wale, ingekuwa ni wale asingefanya hivi. Anaweza kwenda na mazingira yoyote. Kwa hiyo muradi wa aya hizi, anasema Sheikh, wal muradu min al-ayati, muradi wa aya hizi tanbihu almu'minin, ni kuwatanabahisha Waislamu ila anna almunafiqina, wafahamu kwamba hawa wanafiki lau qadaru ala alhurubi minhum, kama wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya waumini, walau fi sharri alamkanati, hata kama wakimbilie kwenye maeneo mabaya ya shari, wa akhsaha, yaliyokuwa mabaya maovu, la faalu, wangelifanya hivyo, mradi hapa wanapachukia wangeondoka tu. Lishiddati bughdihim lakum, kwa jinsi wanavyowachukia sana. Chuki ya imani kwao ni kubwa, wanawachukia sana waumini, lakini hawataki kuwadhihirishia kwamba tunakuchukieni. Kwa hiyo hata kama kuna mahala pabaya kwa watu wa shari, wangelikwenda na wangejisikia wako salama tu. Kwa hivyo basi, nyinyi waumini, fala taghtarru biimanihimul kadhiba, vile wakila yamini zao za uongo, mkiona alama za kwamba hawa watu si katika sisi, msidanganyike kwa zile yamini zao za uongo wanazowapa mara kwa mara. Muwe na uwezo na nyinyi wa kuwapima watu, huyu anaapa tu lakini muongo. Msidanganyike na yamini zao za uongo. Annahum ma'akum wa minkum, wanapoapa kukuthibitishieni kwamba wako pamoja na nyinyi na wao ni miongoni mwenu, msiwakubalie tu kirahisi, kwa sababu hawa nafsi zao zinakuchukieni na zinachukia hiyo mila yenu. Jengine Allah anasema wa minhum, na katika watu wa aina hii, man yalmizuka fi sadaqat, wako wanaokukejeli kwenye masala ya sadaka. Wa minhum, na katika wanafiki, man yuibuka ya Muhammadun, wako wanaokuaibisha ewe Muhammad, wanakuumbua ewe Muhammad, fi qismati sadaqati, unaposimamia zoezi la kugawa sadaka. Sawa sawa, sadaka hii katika zile sadaka za wajibu ambazo ni zaka, anagawa kuwapa wanaostahiki kupewa, au sadaka za kawaida za tatawa. Watu wengine hawaridhiki, ndo kagawa vipi? Tizama yule kampa kingi, huyu hapa wa karibu kesha mtuma sana hajampa kitu, huyu hivi. Kwa hiyo hata mtume akisimamia ugawaji wa yale manufaa mafao, wao wanahoji kwa lugha mbaya, wanamtuhumu vibaya mtume, hawapendezewi na ugawaji wake, wanafiki hao. Fa in utu minha, kwa sababu wenyewe wanajuana, ni timu kubwa. Watu wao wakipewa katika ule mgao zaka au sadaka, radu, wanaridhia, kwa sababu favorite interest yao ni maslahi. Wakipata maslahi wanaridhia, wasema hapa tumetendewa haki, kapata hapo. Yani fa in a'tatahum, kama utawapa mgao wa sadaka, min tilka sadaqati, katika hizo sadaka zinazogawiwa, istahsanu fi'laka, wanakuona umewatendea haki, umefanya vizuri. Sema hapa mtume kafanya sawa kabisa, kagawa positively. Wa in lam yu'tau minha, kama hawakupewa kutokana na mgao wa sadaka, idha hum yaskhatun, wanachukia. Na wakichukia sio wananyamaza kimya, wanatoa cheche za kuonyesha hawakufurahi, wamechukia. Kwa hiyo kiongozi yupo lakini hatiiwi. Wanaongozwa wakitaka kumtukana wanamtukana wakati wowote.
Katenda jambo hawakulipenda, watafanya masuala magumu. Nidhamu ya taa kwao hakuna. Si watu ambao wana msimamo wa taa kwa kiongozi. Wao wana msimamo wa maslahi yao yaende sawa, asipotutendea tunavyotaka tutafanya jambo fulani. Kwa hiyo wao waangaliwe wao tu siku zote, maslahi yaende kwao tu siku zote, hata kama kumeonekana kuna haja uzito sasa hivi uwekewe upande huu, hawa ni wahitaji zaidi, hawa wanacho chochote, hawawezi kuridhika. Kwa nini hatukupewa? Watafanya tu utovu wa nidhamu. Kwa hiyo hii pia ni tabia yao moja mbaya walionayo wanafiki. Yalmizuka fi sadaqati, wanakutukana, wanakuumbua, watakutusi katika zoezi la kusimamia ugawaji wa sadaka. Wa in utu minha fa in utu minha, wakipewa wao wa aina hii sadaka, radu, wanaridhia. Wa in lam yutu minha au yutu minha, kama hawakupewa hiyo sadaka, idha hum yaskhatun, wataonyesha cheche zao za hasira, watachukia. Wa in lam tu'tihim, kama hukuwapa, yani uzingatie, ukitaka salama ujikinge na shari za midomo yao na ndimi zao, we kila siku we unawapa wao tu, unawapa wao, uwaneemeshe wao tu. Wengine wakimya wanaweza kuvumilia, achana nao, hivi mtaenda sawa. Kama hukuwapa minha, katika mgao wa hizo sadaka, ma yurdihim, kama hukuwapa kiasi ambacho wataridhika, sakhitu, watachukia, sakhitu alaika wa abuka, watachukia na watakutia aibu tu, watakutukana matusi ya nguoni, hata kama wewe mtume wa Mungu. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yuqsimu ghanaima Hunaini. Katika mazingira ya kushuka aya hizi, mtume alikuwa anagawa ngawira zilizopatikana kwenye vita vya Hunaini, na pale walipata ngawira nyingi za kutosha. Fajaa ilaihi rajulun, akamjia mtu mmoja min almunafiqina, katika hao wanafiki. Na mtume alikuwa anawatambua kwa alama zao, alipewa elimu ya kutosha ya kuwajua. Kwa hiyo mtume alikuwa akionana nao, akiongea nao, anawajua watu ndani wao. Kwa hiyo kaja mtu mmoja katika watu wanafiki, yuqalu lahu Dhul Khuwaisira, anaitwa Dhul Khuwaisira jina lake. Hakuwa na imani nzuri ya dini. Faqala, kaja kwa mtume huyu bwana akasema, i'dil ya Muhammad. Yani mtume ndo anagawa ngawira. Huyu bwana akashindwa uzalendo, akashindwa kuvumilia, kaja kwa mtume akamwambia, i'dil ya Muhammad, Muhammad unagawa sivyo, fanya uadilifu. Yani mtu tu from nowhere anamfundisha mtume wa Mungu ambaye hufanya mambo yake kwa maagizo, anamwambia fanya uadilifu. I'dil ya Muhammad, fanya uadilifu wewe Muhammad, fa innaka lam ta'dil, kwa sababu hivi unavogawa hujafanya uadilifu. Kaja kumkosoa mtume. Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika kumjibu huyo bwana, faqala sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, wailak, ole wako, in lam a'dil faman ya'dilu, kama mimi sijafanya uadilifu nani mwingine atafanya uadilifu? Yeye mtume huwa anafanya anayoyafanya kwa maelekezo anayopewa kutoka mbinguni, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa yeye hutekeleza tu alichoambiwa. Mtu wa kawaida anamjia kumcommand, anampa amri, i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil, Muhammad, fanya uadilifu katika kugawa yako, hapa unavyofanya hujafanya uadilifu. Na Mtume akaambia wailak, ole wako, illam aadil, kama mimi sifanye uadilifu, faman yaadil, nani atakayefanya uadilifu? Ila alhadithi, mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi ni ndefu, ni tukio limetokea likapelekea aya hizi kushuka. Lakini Allah akasema walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, kama hawa watu ni waumini kweli kama wanavyodai, wangeliridhia vile anavyogawa mtume wetu. Walau annahum radu, kama wangeliridhia ma atahumullahu, kile walichopewa na Allah. Wamepewa na Allah kwa sababu huyu aliyewagawia ndivyo alivyoambiwa, Allah ndo kamwambia. Sasa wangeliridhia vile wanavyopewa na Allah, hawa mara hii usiwape, wana maisha hawa, wanaweza kujikimu. Kuna watu huku choka mbaya, waangalie hawa. Sasa nyinyi simridhie, ikitokezea second session si mnazingatiwa? Kama wangeliridhia alichowagawia Allah na mtume wake, ai maana yake walau anna haulai alladhina abuka, lau kama hawa watu wanaokuaibisha ya Muhammad, ewe Muhammad, kama watu hawa radu bima ataitahum, wangeliridhika na hicho ulichowapa, mina sadaqati, katika sadaka, waqanau, na wakakinai, bitilka alqismata, kwa hicho kigawanyo ulichowapa, wa in khallat, hata kama kingekuwa ni kidogo, wangekinai tu kwamba haya ndiyo maagizo ya Allah aliyomwagiza mtume wake. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi amesema, wa dhikrullahi azza wa jalla litazimi watanbihi, na kutaja Allah, utajo wa Allah mwenye nguvu na utukufu, bitazimi, kwa kumtukuza, watanbihi, na kwa kutanabahisha, ala anna ma fa'alahu rasulu kana biamrihi subhanahu. Hii aliyoifanya mtume ilikuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo kusema lau radu ma, kama wangeliridhia ma atahumullahu, alichowapa Allah, ni ishara ya kuonyesha hivyo alivyogawa mtume ni maagizo kapewa, hakugawa kwa akili yake. Mambo mengi kama haya ambayo huwa yanaingia utata huyatawalia Allah mwenyewe. Mtu akifa alivyonavyo mali zake ni mali ya warithi, lakini kwenye mali hakukosi migogoro. Kugawa urithi kalitawalia Allah mwenyewe, hamna ufundi wa mtu unatakiwa. Mambo ya haki za wanyonge kama wanawake na mayatima, Allah katawalia mwenyewe, katoa maelekezo kabisa, kila mwenye haki yake ikaainishwa. Lingeachwa kwa watu, matatizo yake ndio yangekuwa magomvi kama haya. Na hili suala la ngawira, ghanima, fai, kalitawalia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, hajapewa mtu fursa ya kufanya atakavyo. Sasa kama hawa wangekuwa waumini kweli, wangejua hii ni amri huyu kapewa. Kama wangeridhika na alichowapa Allah na mtume wake, waqalu, halafu wakasema hasbunallahu, kama Allah ndo katupangia hichi, anatutosha Allah. Allah anajua hali zetu. Hasbunallahu kafana, anatutosha Allah. Kafana fadlullahi, fadhila za Allah zinatutosha. Mara hii Allah katukadiria hichi, tutapata kingine kingi mara nyingine. Wa inamuhu alaina, tumetosheka na tumeridhika na uneemeshaji wake Allah kwa hichi alichotuneemesha. Kama wangekuwa na adabu kama hii, wakasema maneno mazuri kama haya, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, wakasema mara hii tumepata hiki tumeridhika, lakini tuna hakika atatupa tena Allah na mtume wake kwa fadhila zake, atatupa Allah kwa fadhila zake na mtume wake mara nyingine. Yani maana yake wangelikuwa wepesi wa kusema kwa maneno ya taa, sayarzuquna Allahu sadaqatan au ghanimatan ukhra, Kwa hili tumepata hichi, tumeridhia na tunategemea Mola wetu atatupa chengine katika sadaka au ghanima mara nyingine. Wangesema hivi ingekuwa khairan wa akthar. Atatupa Allah mara nyingine khairan wa akthara, atatupa kilicho bora na kingi zaidi mara nyingine. Kama wangelisema hivi, inna ila Allahi raghibun, sisi tunajipendekeza kwa Allah Mola wetu. Inna ila taati llahi wa ifdalihi wa ihsanihi la raghibun, sisi tunapenda kuwa katika taa ya Allah, tutatii, tutaheshimu maamuzi yake, wa ifdalihi, na tunaheshimu fadhila za Allah alizotufadhili, wa ihsanihi, tunaheshimu ihsani ya Allah aliyotufanyia, na vitu hivi anavyotufanyia Allah la raghibun, tunavipenda, tunajipendekeza kwa Mola wetu ambaye anatufadhili, anatufanyia ihsani. Wa jawabu lau, na jawabu ya neno lau mahdhufun, kimaandishi halipo, limeondoshwa. Takdiruhu, lakini jawabu yake lau inakadiriwa kwamba lakana khairan lahum, wangelikuwa na utamaduni wa kusema maneno kama haya, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni kheri kwao. Lakini kwa sababu toka hapo watu wenyewe si watu wa kheri, ni Waislamu mdomoni, lakini nyoyoni makafiri, wao huwa kheri mara nyingi inawapitia pembeni, si watu wa kheri. Qala Razi, amesema Fakhru Razi, wa tarkul jawabi, kuna lau ambayo huwa inahitaji jawabu, lakini kimaandishi haikuwekwa. Kwa hiyo anasema Fakhru Razi, kuacha kuwekwa jawabu ya lau fi hadha almarad, mahala hapa, adallu ala ta'zimi wa tahwili, ni dalili ya kuonyesha kwamba jambo walilolifanya watu hawa ni kubwa na la kutisha. Na kwa maana hiyo raddul fi'li, reaction yake mbele ya Allah, adhabu na wao watakayokadiriwa ni kubwa na ya kutisha. Ndio maana yake haikuwekwa jawabu ya lau. Wa huwa, na utaratibu huu, kakauluka lirajuli, ni kama wewe unavyoweza kumwambia mtu mwingine lau jiitana, alafu ukakatisha, mwambia lau ungelitujia, alafu hukumwambia kitu. Maana yake ni kuonyesha hicho kitu ambacho hakikusemwa ni kikubwa, iwe cha kheri au cha shari. Lau ungekuja siku ile alafu hakusema kitu, maana yake ungefurahi we mwenyewe. Palikuwa na biriani ya kumwaga, we hukuja, tumekwambia uje, hukuja. Na kama ni shari ndo hivyo hivyo, lau ungelikuja siku ile ndo ingekuwa mwisho wa maisha yako, lakini huambiwi. Mmefahamiana eh? Kwa hiyo na hapo imeandikwa lau, alafu jawabu yake kimaandishi haikuwekwa kuonyesha ni kitu kikubwa kilichokusudiwa. Thumma, kesha, tadhakara aljawab, ay lau fa'alta, thumma tadhkuru aljawab, unamwambia mtu maneno kibutu huyamalizi, halafu unataja jawabu. Lau fa'alta dhalika, kama ungefanya hivi, la raaita amran azima, ungeona jambo kubwa lingetokea. Lau ungefanya hivi, alafu unamwambia kile kitu, ungeona jambo kubwa linatokea. Thumma dhakara taala. Kwa hiyo kuiweka jawabu kidogo kunapunguza ukali, kuiondosha jawabu kunaongeza ukali. Thumma dhakara taala, kisha akataja kwenye aya ifuatayo Allah mtukufu, masrifu sadaqati, jinsi sadaka zinavyogawiwa. Baada ya hapo mafumbo hayo ya watu wasiokuwa waumini, aya inayofuata Allah anataja namna ya sadaka zinavyogawiwa, ile zaka ya wajibu au hivi vitu ambavyo hupatikana in special occasions. Kwa hiyo masrafi sadaqati, Bora tuiweke, tutakuja kuisoma kwenye darsa yake maalum insha Allahu taala. Kwa leo tuweke hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, zisikupendeze mali zao wala watoto wao. Yani ukawahusudu, ukaona wewe mnyonge, mimi sikupewa, kapewa huyu. Isikupe pressure, huyo kapewa for the special purpose ambayo wewe mwenyewe huimudu sababu ya kupewa huyu. Kwa hiyo kupewa mtu alichopewa usikitolee macho, kama Mtume alivyoambiwa, wala tamuddanna ainaika ila matana bihi, usikodoe macho yako kuangalia tulivyowaneemesha navyo. Azwaja minhum, tumewaneemesha maadui zako kwa neema mbalimbali. Zahrat alhayati dunia, haya ni mapambo ya uhai wa dunia tu, kwa sababu wao matamanio yao yote yako kwenye dunia. Acha nimalizane nao kabisa, ndo ninawalipa hivyo kabisa. Akhira hawa hawana kitu. Kwa hiyo wewe usishawishike na neema walizopewa watu ambao ni makafiri, wanafiki. Allah anamalizana nao mwenyewe. Akifumba jicho hana kheri ta moja alionayo. Wewe jiandae na hayo yajayo, haya ya hapa waachie wasioelewa. Fala tujibuka amwaluhum, zisikupendeze mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao. Usivitolee macho ya kutoka roho kuhusudu. Innama yuridu Allahu, si vinginevyo Allah anataka kuwapa hivi alivyowapa. Allah ana lengo, anataka Allah liyuadhibahum biha fil hayati dunya, awape adabu ndogo ndogo hapa kwenye maisha ya dunia kwa hivyo vitu alivyowapa. Hivyo hivyo ni sehemu ya adabu zao ndogo ndogo za hapa duniani. Watazhaka anfusuhum wa hum kafirun, na anataka Allah walewe kwenye anasa zao leo na kesho na kesho kutwa mpaka mauti yawafike wakiwa makafiri. Maana huku kwenye imani hawataki kuja, eti wanakuchukia. Basi huwadodesha dodesha hiyo dunia wakacheza mpaka mauti yawakute huko huko. Wayahlifuna billahi innahum laminkum, na wanaapa kwa jina la Allah mbele yenu, wanakuwapieni kwa jina la Allah, innahum laminkum, kwamba wanathibitisha wao ni miongoni mwenu, wanataka muamini kuwa wao ni wenzenu. Wama hum minkum, lakini hawa si katika nyinyi, si wenzenu. Walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hawa ni watu waoga. Kujiaminisha kwao mpaka kula viapo, wanakuogopeni, wanakuogopeni nyie kuliko wanavyomwogopa Mola wao. Lau yajiduna maljaan, ndo lisilobudi tu wako hapa mbele yenu, wangepata kimbilio hawa, mahala pa kukimbilia, au magharatin, au machimbo, mahala ambapo wangeenda kujificha wakawa salama mbali na nyinyi, au mudakhalan, au mahala pa kwenda kujikita kwa muda wakapata amani yao. Wangepata fursa kama hizo, la wallau ilaihi wa hum yajmaun, wangeliziendea sehemu hizo tena mbio, wasingeenda mwendo mdogo mdogo, haraka mno wangeliondoka wakaenda sehemu hizo. Wa minhum, na miongoni mwa watu hawa, man yalmizuka fi sadaqat, wao wako wanaokuaibisha, wanaokutusi katika usimamiaji wako wa ugawaji wa sadaka. Wanakuambia hutendi haki, unadhulumu, unapendelea, si muadilifu. Fa in utu minha, wao wakipewa, radu, wanaridhia, wanapenda, maana lengo lao ni kule kupewa, wapewe tu. Wa in lam yu'tau minha, kama hawakupewa katika hizo sadakati, idha hum yaskhatun, tahamaki wanakasirika.
Na hasira zao zinatoka kwenye maneno na vitendo. Ndo unaona wanavotapika maneno mabaya mpaka ya matusi wakakutukana, kisa wamechukia hukuwapa, ijapokuwa umewapa wenye haja zaidi kuliko wao. Wao hawaelewi, wanataka lazima na wao wapewe. Kwa hiyo wanachukia ikiwa hukuwapa. Walau annahum radu, kama wangeliridhia, ma atahumullahu wa rasuluhu, kile ambacho Allah na mtume wake kawapa. Waqalu, na wakasema, kuonyesha kuwa wameridhia. Kama wangelisema hasbunallahu, anatutosha Allah, sayutina Allahu min fadli, Allah mara nyingine atatupa kwa fadhila zake, wa rasuluhu, na mtume wake atatugaia. Inna ila Allahi raghibun, sisi tunajipendekeza kwa Allah mola wetu. Kama wangesema hivi ingelikuwa ni kheri kwao, lakini hawasemi mazuri. Siku zote wao hufikiria shari tu. Tunaweka kwenye aya ya 59, aya ya 60 ndo aya inayozungumzia mgawanyo wa zaka au sadaka. Sadaka hugaiwaje, hupewa kina nani? Aya ya 60 ya sura ya 9 tutakuja kuondokea nayo kwenye darasa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwandarasa mwenzetu hapa ambaye anaangalia TikTok.
Naam,
Mwandarasa mwenzetu ambaye anaangalia TikTok hapa anasema swali lake ni kwamba je, inafaa kumsafirisha maiti?
kumsafirisha sunna alivyopenda Mtume, mtu akifa hagurishwi, huzikwa pale pale alipokufia, madam mazingira yeye kuzikwa yatakuwepo. Popote utakapokufikia, utakapofia, ukitiwa kwenye ardhi ya Allah ushafika akhera. Na si vizuri watu kutumia gharama nyingi kwa jambo ambalo halikustahiki kufanyiwa gharama hizo, wakati kuna shida nyingine nyingi hizo gharama zilihitajika. Ila kama kuna mazingira ya kulazimisha kufanya hivyo, basi dini yetu inakubali dharura. Pengine kafa kwenye mji ambao watu wake hawataki azikwe mtu, mtasafirisha maiti. Lakini kama kafa mtu kwenye mji ambao wakuzika wapo na mahala pa kuzika papo, ni vizuri kuzikiwa hapo hapo alipokufia mtu.
Tubakie kidogo Sheikh.